Karibu katika kipindi cha Historia ya Kanisa, kipindi kinachokuletea habari za watu mbalimbali walioweza kulitumikia kanisa katika nyakati mbalimbali, waliopata kuwa mashuhuri pia. Kipindi hiki pia kinakuletea habari za maeneo mbalimbali ambazo kanisa lilipata kupita huko katika ustawi wake. Kipindi kinachoelezea vitu mbalimbali vilivyopata kutumika na vinavyotumika katika kanisa, nini maana yake na sababu za kutumika kwake ndani ya kanisa. Basi leo katika kipindi cha Historia ya Kanisa tunakuletea sikukuu ya Msalaba Mtakatifu inayoadhimishwa Septemba 14 ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Karibu uungane nami. Zipo sikukuu mbili za msalaba. Moja ni Mei 3 na ya pili ndiyo inayoadhimishwa tarehe 14, yani ya kuinuliwa kwa msalaba mtakatifu. Ile ya Mei 3 ni siku ya kuonekana kwa msalaba mtakatifu. Mojawapo ya sikukuu hizi ni ukumbusho wa kulitabaruku kanisa la kaburi takatifu ulimowekwa msalaba wa Bwana aliougundua Helena Mtakatifu, anayeadhimishwa tarehe 18 Agosti ya kila mwaka. Na mojawapo ni ukumbusho wa kurudishwa msalaba na Kaisari Heraklio baada ya kutekwa na Waajemi mnamo mwaka 629 AD. Inaelekea kwa majina ya sikukuu hizi ya kuwa siku ya kuonekana ni ukumbusho wa kulitabaruku kanisa la kaburi takatifu mnamo mwaka 335 AD, na siku ya kuinuliwa na ukumbusho wa kurudishwa msalaba wa Heraklio. Inajulikana kwamba kanisa la kaburi takatifu iliwekwa wakfu Septemba, na ya kwamba siku ya Septemba 14 ni ya zamani zaidi kuliko ile ya Mei 3. Basi ingawaje majina yamebadilika, siku ya Mei 3 ni siku ya kurudishwa msalaba na Heraklio, na siku ya Septemba 14 ni siku ya kutabaruku kanisa la kaburi takatifu. Msalaba mtakatifu uligunduliwa na Helena Mtakatifu huko Yerusalemu mnamo mwaka 329 AD baada ya kuyabomoa majengo mengi na kuchimba chini. Zipo habari mbili. Wengine husema kuwa msalaba ulioonekana na ile anwani imefungwa juu yake, na wengine husema anwani ilikuwa mbali na msalaba, na kwamba askofu wa Yerusalemu aliamuru aletwe mgonjwa akaiguse misalaba hiyo. Basi msalaba mmojawapo ulimponya mgonjwa yule, ndio ulioheshimiwa kuwa msalaba wa Bwana. Msalaba ukakaa katika kanisa kuu la Yerusalemu, kanisa la kaburi takatifu, mpaka mnamo mwaka 614 AD. Mwaka ule makafiri Waajemi waliuteka msalaba wasiuharibu, lakini mnamo mwaka 627 AD walishindwa na Augusto Heraklio, naye aliwapa sharti za amani, na sharti moja lilikuwa kurudisha msalaba. Ndipo Augusto alitaka kurudisha Yerusalemu kwa fahari nyingi. Mwenyewe akavaa mavazi ya kifalme na taji ya dhahabu, naye akachukua mwenyewe. Alijaribu kwenda, lakini alishindwa kwenda hata hatua moja. Ndipo Zakaria askofu wa Yerusalemu alimwambia, wewe umevikwa mavazi mazuri, yeye alivikwa kimasikini. Wewe una taji ya dhahabu, yeye alivikwa taji ya miiba. Wewe unatembea kwa viatu, yeye alikwenda miguu mitupu. Hii ndiyo sababu huwezi kuchukua msalaba wake. Basi Augusto alivua viatu vyake na nguo zake, akajivika kimasikini, ndipo alipoweza kuendelea Na kuandamana mnamo mwaka 637 AD. Yerusalemu ulitekwa na Waislamu, msalaba ukachukuliwa nao usionekane tena, na viliokoka vipande vyake vilivyogawanyika baada ya kugunduliwa, vinavyoheshimiwa sana huko Ulaya na pengineko hata leo. Hii ndiyo historia fupi ya sikukuu ya Msalaba Mtakatifu inayoadhimishwa na kanisa kila tarehe 14 Septemba ya kila mwaka. Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, tunaweza kujifunza mambo machache juu ya habari ya Msalaba Mtakatifu, ya kwamba ndio msalaba unaoheshimiwa ndani ya kanisa, na kama neno linavyosema ya kwamba msalaba kwao wanaoamini ni nguvu iletayo ushindi, lakini kwao wasioamini ni habari ya upumbavu. Basi inatupasa kuona na kuona namna ambavyo wengine waliutafakari. Katika kisa hiki tunaona ya kwamba msalaba ulitumika kuponya wagonjwa pia, hata ilipoonekana unashindikana kutambulika upi ni msalaba sahihi na upi si sahihi, ndipo alipoletwa mgonjwa na msalaba mmoja ulionekana kuleta uponyaji. Tunapaswa kutambua kwamba kupitia msalaba watu wanaweza kupona. Ni wajibu wetu kama kanisa kuheshimu na kutambua thamani ya msalaba. Asante kwa kunisikiliza. Historia hii fupi unaweza kupata katika kitabu cha Kalendari ya Maisha ya Watakatifu iliyoandikwa kwa mara ya kwanza na Baba Askofu John Paul mnamo Mei 4, 1966. Lakini pia kitabu hiki kilifanyiwa maboresho na Baba Askofu James Almasi, askofu wa Dayosisi ya Masasi, tarehe 22 Mei 2015. Asante kwa kunisikiliza katika kipindi hiki cha historia ya kanisa. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora vitakavyokufanya uwe imara kiroho na kimwili. Subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.